Tukiomba anaweza Bwana, weza Bwana, anaweza Bwana Yesu twamini, anaweza Bwana, twamini, anaweza Bwana, twamini, anaweza Bwana. Ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ngoro yakwa ĩkene, nĩngwenda twaranĩrie nawe, nĩngwenda twaranĩrie nawe, nĩngwenda twaranĩrie nawe, ngoro yakwa ĩkene, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ngoro yakwa ĩkene, nĩngwenda ũthingu wa Ngai, nĩngwenda ũthingu wa Ngai, nĩngwenda ũthingu wa Ngai, ngoro yakwa ĩkene, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke. Asante sana, utubariki Bwana, utubariki, utubariki Bwana, utubariki. Yesu, tembea nasi Bwana, tembea nasi, tembea nasi Bwana, tembea nasi. Yesu, tuonyeshe njia, utuonyeshe, utuonyeshe njia, utuonyeshe. Asante sana Bwana, asante sana, asante sana Bwana, asante sana. Mimi na wewe Bwana, mimi na wewe, mimi na wewe Bwana, mimi na wewe. Yesu, tupe roho wako, utupe roho, utupe roho wako, utupe roho. Asante sana Bwana, asante sana, asante sana Bwana, asante sana.
Nĩ twakwĩrirĩria Mwathani, we gĩtugo kĩa muoyo, gĩtũteithie gũtwaranaga na njĩra ciaku hĩndĩ ciothe Ngai. Nĩ wega Mwathani, nĩ mawĩko marĩa ũtwĩkagĩra nĩ ũtũ.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu tunaangalia kikundi cha mwisho, kwa sababu tumekuwa tukiangalia vikundi 10, tulikuwa tumegawa vikundi 10 vya watu binafsi na watu pia kama kikundi waliokutana na Yesu Kristo alipokuwa duniani. Leo tuko kikundi cha 10 kati ya 10, kwa hivyo tunamaliza huu mfululizo wa masomo. Leo tunaangalia kikundi, niliangalia jina nikasikia si jina mzuri, lakini kuna watu wanaitwa MaKabwela. Ndio niliangalia kwenye kamusi ya Google ikaniambia ni si jina la kufurahisha, lakini ni jina ambalo liko, yaani umati, yaani watu kama mimi na wewe, watu ambao si mnasikia wakisema raia wa kawaida, eh? Sasa tunaongea raia wa kawaida ama wananchi wa kawaida ambao walikutana na Yesu. Kulikuwa watu vikundi na watu ambao tulizungumzia walikuwa watu wana mambo fulani fulani, lakini leo tunaangalia watu hao ambao leo tukisikia mlio wa risasi huko ta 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 saba saba, kuna watu utaona wamekimbia huko, si ndio? Unafikiri mtu ambaye ana mambo yake atakimbia huko? Kuna wale wanaitwa raia wa kawaida na hao ndio wengi, si ndio? Lakini tukiuliza swali, raia wa kawaida ni nani? Sijui tutasema ni nani. Tuseme hapa raia wa kawaida wa Sabasaba ni nani? Huwa ni hata wa hawa wasomi na wataalamu wa uchumi wanakujua. Tunasema mtu wa kawaida. Mtu wa kawaida Gibson ana viatu vingapi? Ana shati ngapi mtu wa kawaida? Eh? Ni vigumu, si ndio? Lakini tunasema kwa jumla raia wa kawaida. Lakini ukiangalia kawaida ni jambo ngumu kujua, unakupata. Lakini kweli iko watu wanaitwa wa kawaida. Kuna mtu mmoja alisema kuhusu raia ya kwamba kuna hao tunaita raia wa kawaida, lakini hatuwezi tukajua. Sasa bwana mmoja katika utafiti wake akasema dini huwa kasumba ya watu wa kawaida, dini. Na ukiangalia, ukienda huko crusade kubwa Sabasaba, utakuta matajiri wangapi wamekuja kwa crusade, eh? Ama Uhuru Park, eh?
Hakuna.
Si watu wa miguu ndio wanakuwa wengi, kwa sababu hivyo ndivyo kuko. Kwa hivyo wanasema hawa watu dini inawapumbaza. Kwa hivyo unakuta ndio sababu watu ambao hawana mambo ndio wanafuatana na dini. Mimi nina wazo tofauti kwa sababu nimeruhusiwa, si ndio? Mi nasema siasa ndio inapumbaza watu wengi, kwa sababu si umeona wakati wa kampeni vile watu wanapumbazika, eh? Unaona mama mzima kama Wambugwa haendi kanisa, wanaulizana ati atakuja saa ngapi, eh? Unaona wamama wamekimbia, eh? Mama ambaye ulikuwa unamheshimu unashindwa. Mi nilishangaa Ukisikia wale wamama unasikia wakiongea, wao watakuja saa ngapi? Uniambie. Ndio apate nini? Shilingi 100. Si ndio nasikia zinapeanwa? Ikiwa zaidi wanapewa watu shilingi 200, si ndio? Alafu watu wakipewa shilingi 200, hiyo ni kasumba tosha. Unasikia wakisema, wadan tu, wadan mzuri alitupatia, si ndio?
Wenyewe.
Nikasikia bwana mmoja akauliza mtu, utapigia fulani nani? Ah, nitapigia nani? Kwa nini? Ni mtu mzuri sana. Alifanya nini? Alinipatia t-shirt. Sasa unaona hiyo ni siasa. Leo tutaangalia mambo ya siasa, lakini si siasa ya nchi. Ni siasa ya mambo vile yalivyo, ya watu wa kawaida. Kwa nini watu wa kawaida wanaitwa watu wa kawaida? Ni kwa sababu wanafanya mambo ya kawaida. Tukisikia mtu fulani anakuja mahali tunaenda, si ndio? Sababu tunajua labda tutapata kitu. Tukisikia fulani anakuja, watu wajiandikishe, wanajiandikisha kwa sababu ati atakuja na msaada. Na ule msaada unasikia unakuja ni sijui wanapewa nini, labda ni unasikiaga saa ingine wanapewa mchele, mafuta. Mchele wanapewa paketi ngapi? Paketi moja. Lakini unasikia watu wanaenda.
Acha nikuulize swali kidogo. Najua waweza kosa kuelewa mtu wa kawaida ni nani.
Sasa ndio tunasema mtu wa kawaida
Ni lazima ni mwenye hana kitu ama ni
ndio swali, ni mtu ambaye amejipatia hicho klasi cha ukawaida, ya kwamba vile watu wanafanya na yeye yuko hapo. Na ndio tutawaangalia leo hao watu ambao walifanya mambo ambao ukimuuliza mbona ulifanya, kwa sababu nani alituambia, si ndio? Sasa hiyo ndio tunaangalia. Lakini tuna watu hapa ambao tutaangalia. Niliona ni watu wengine ni watu binafsi, mtu wa kawaida, na wengine mpaka A B C D E F G H, watu wanane, kundi ama watu binafsi yale walifanya. Ule ambaye tutatumia wakati mrefu kidogo naye, kwa sababu ndio kielelezo, ni mama aliitwa Mama Msamaria. Tuanze na huyo, vile walikutana na Yesu na vile walimaliza, wakija kumaliza mazungumzo, alikuwa mama aina gani? Na wengine walikutana na Yesu. Yesu tukiangalia maisha yake, akikutana na mtu, mtu alikuwa habaki hivyo, si ndio? Si hata tunaimbaga wimbo kama huo ya kwamba ukikutana na Yesu ni lazima ufanye nini? Ubadilike. Kama si hivyo hujakutana na yeye. Sasa tutaangalia huyu mama Msamaria kwanza, tuone vile walipelekana na Yesu. Alikuwa mama wa kawaida, kwa sababu tutasoma maandiko ambayo tunasoma ni Yohana 4:3 mpaka 43. Ni maandiko mengi, hatuwezi tukayasoma. Tukiyasoma moja kwa moja tutatoka hapa kama labda saa 9 ama 10. Kwa hivyo Washiko, nikikwambia unasoma mistari miwili, unasoma miwili tu, usiende zaidi. Sawa?
Hivyo sasa Biblia tutasomewa na Washiko, kwa hivyo tuko Yohana mlango wa 4. Kwa hivyo ushike hapo hapo, hatutoki, tutatoka baadaye, lakini dakika seme 10.
Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya. Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. 5
Nimesema 3, 4.
3 4.
Sasa kama umefika 4 usiende 5.
Sawa.
Sasa huyu tunaambiwa habari ya Yesu, yuko na wanafunzi wake, yuko UYahudi anaelekea Galilaya, na hana budi kupita Samaria, yaani ndiyo njia. Sasa kitu tunaona mtu mchovu, kwa sababu tunaambiwa alichoka, na alipochoka akaambia wanafunzi wake waende wakatafute chakula yeye apumzike, si ndio? Akakaa hapo kando ya kisima. Sasa kando ya kisima akaambia nyi mwende. Tutashindwa, mbona Yesu anachoka anabaki peke yake? Kwani anachoka na wengine hawajachoka na wanaoshinda na yeye? Wale wanajua Biblia wanajua Yesu hakuwa anashinda nao, mara nyingi hakulala nao, si ndio? Kwa sababu wakati wa kulala yeye alikuwa anaenda milimani anaomba. Saa ingine hata kuna wakati alikuja asubuhi akakuta watu wanamungoja, akawaambia hapana, wachana na hawa, ni lazima niende mahali pengine kwa sababu nilikuja kuhubiri Injili. Kwa hiyo twende vijiji vingine labda. Na ndio nasema ndio sababu alikuwa amechoka, si ati ni vile kama ni mimi na kikundi changu, mimi nitasema wacha hawa waende, si ndio? Hawa ni watu wangu wa mkono. Yesu hakuwa hivyo, alikuwa amechoka, akaenda kwenye kisima kando. Mama akatokea, na ilikuwa kama saa 6, na mtungi anakuja kuchota maji. Akamwambia, mama, nisaidie na maji ya kunywa. Kwa hivyo mtu amechoka, anaomba maji. Haya, twende tuone zaidi. Funzo ambayo tunapata hapa ni ya kwamba Yesu saa yote alitumia kila nafasi katika Injili, hakupoteza muda ati akutwe tu amezubaa hivyo vile sisi tunazubaa, si ndio? Yeye akipata nafasi alikuwa anaitumia, na ndio akaambia mama, nisaidie na maji ya kunywa. Kwa hivyo somo ama funzo ambayo tunalo ni ya kwamba sisi pia lazima tufanye Injili kuwa misheni yetu na maono yetu. Nafasi yote ambayo tunayo, hebu tutangaze Injili, tusipoteze wakati. Ukikuta watu wanapiga gumzo gumzo, jaribu vile unaweza kuleta neno la Mungu. Jaribu. Mimi hujaribu hata nikisikia watu wakiongea. Saa ingine ni siasa, si ndio? Naambia sasa nyinyi, kwani hamuamini Mungu? Nataka tu kuongea mambo ya Ruto, Ruto ni kama Ruto ni yeye mwenye hii nchi. Mnaomba. Sasa unaona umeleta Injili. Ati hapana nini? Mambo kama hayo. Twende ya pili.
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria.
Aha.
Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe.
Imefika 10.
Ni
Kwa hiyo ya 10.
Ehe.
Ungelimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
Sasa ameombwa maji, badala ya kumpa maji anamuuliza wewe ni Myahudi, mimi ni Msamaria. Analeta kabila. Na kila wakati tunapojaribu kueneza habari za Yesu Kristo, utakuta watu wanaleta vikwazo. Mimi unaambia watu habari za Yesu Kristo, unajua anakuambia kanisa letu, si ndio? Ama kitu. Sasa hiyo ni vikwazo. Huyu anaambiwa nisaidie na maji, anasema hivyo. Lakini Yesu yeye hafuati hiyo, ati yeye sababu analengwa. Anamwambia kama ungejua yule anakuomba maji, ungemuomba huyu akupe maji. Na akaenda kueleza kuhusu maji ambayo anayo. Kwa hivyo vikwazo tutakutana navyo. Hivyo ndivyo tunasoma. Lakini funzo ni hili: mwanamke amechukua kabila kama ngao ya kwamba ni nini unataka, kwa nini, namna gani. Lakini Yesu haongei mambo ya kabila, anamwambia kama ungelijua. Ni mama wa kawaida na anajibu vile watu kawaida wanajibu. Unajua nyinyi wa Kikuyu, unajua nyinyi Wajaluo, si ndio watu wasema sisi wa Kikuyu nini? Anaambiwa hapana. Tatizo ambalo naona ni ya kwamba huelewi ni nani anakuomba maji. Kwa hivyo Yesu anaelekea lengo lake. Kwa hivyo tunaambiwa nini? Katika huu ulimwengu hakuna kurithika. Tunapoongea kabila ni ulinzi tunatafuta, usalama, si ndio? Mimi wakati mwingine wakisema unajua hivi watu wa Rũthiomi rũrũ, si ndio wanasema? Na nini hadi wanaambia? Sio wenyewe wanaongea hao wanaleta hiyo hoja, ni sisi wanatuambia, si ndio? Wanatumia hivi watu wa rũthiomi rũrũ, sisi watu tunaongea hii lugha, sisi watu wa mlima, lakini wakila hamko, si ndio? Ndio nasema watu wanapumbazwa na maneno, wanajisahau wenyewe. Na utasikia mtu akisema ehe, haiwezekani tutafanya, lakini huyo mtu hata ukiangalia nini haelewi nini kinaendelea, si ndio? Na ndivyo huyu mama anasema kabila, anaambiwa hapana, nina suluhisho kwako. Kwa hivyo Yesu kazi yake alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa hivyo tunamuona kabila, yeye hana haja na kabila, anamwambia kama ungelijua. Tuone ya tatu, tunasema Q. Ya tatu 4:19, mstari moja tu.
Hiyo ya 19 peke yake. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii.
Ndio. Ikakuwaje? Yesu anaona mwanamke huyu ana kiu, lakini asimami hapa anamwambia, wewe mwanamke, nikwambie habari zako, si ndio? Wale wanasema tuma nini pesa nikutabirie.
Yesu naona hapo akiongea mambo ya pesa. Na wanasema ni wahudumu wa Injili, lakini kitu ya kwanza afanya nini? Tuma pesa. We dada, si yuko kwa TV? Ati we dada, mahali popote unaniona, kuna namba hapo utume wakati huu nitakutabiria. Yesu anamwambia hapana. Ikifika hapo ni ya kwamba Yesu akamwambia, si amemwambia atampa maji. Mama akasema, hii sasa wewe unasema utanipa maji eh? Hata kitu cha kuteka kea huna eh? Alafu utanipa maji umetoa wapi eh? Hata kisima ni kirefu. Yesu akamwambia hapana, maji ambayo nazungumza ni maji ambayo ukikunywa hutaona kiu tena. Ni maji ambayo yatabubujika ndani yako. Huyo mama akasema, ala, haya maji yanaonekana ni maji nini ya ajabu. Akasikiliza, akamuuliza, si ningetaka basi unipe hayo maji. Yesu akamwambia hapana, sikupi tu hivyo, enda nyumbani uje na nani? Na mume wako, si bwana, mume. Watu sema huyu ni bwana yangu. Bwana na mume ni tofauti, si ndio? Haya, huyu ni bibi ya Njoki. Oh. Mke wake ama bibi? Kwa sababu Njoki anaweza kakuwa na mke na awe na bibi kadhaa mahali, si ndio? Bibi ni tofauti. Sasa akamwambia enda uje na mume wako, akasema sina mume. Yesu akamwambia nini? Waacha, anajua huko, si ndio? Hakumwambia hivyo, alimwambia umenena vizuri, kwa sababu hata huyo unaita mume wako, na kabla hapo umekuwa na wengine wangapi? Wangapi? Tano. Waabdani wangapi? Aliwaambia kuwa na wanawake wangapi? Saba. Waume saba. Okay, saba. Nani mwingine ana namba tofauti? Huku kumekuwa na wanaume wengine tano. Mama akashangaa, kwani hii mambo inaenda wapi? Akamwambia kwa kweli nimeona wewe ni nabii, lakini safari ni hiyo ya kwenda kutafuta kile kilichopotea. Ningetaka kunywa kitu kitamu, si maji. Naenda nanunua kama ni juice fulani na furahi. Kwa hivyo kiu, tunaambiwa nini basi hapo kwa kiu? Si mama ameambiwa kiu kitamalizika, lakini kitamalizika tu akija na nani?
Na mumewe.
Na mumewe. Na mumewe sasa ameambiwa, anamesema hana, akaambiwa ni kweli, lakini kuna mwingine mnaye, lakini ni wa nani? Ni wa wenyewe, si ndio? Tunasoma nini hapo? Ye anajua alikuja kutafuta kilichopotea. Kwa hivyo yeye anabaki makini kwa hilo lengo. Hatumii ujanja ule siku hizi wanatumia. Si injili siku hizi na ujanja mwingi kama hiyo ya pesa. Tuma zaka yako ifungue. Kiwa anamwambia hapana, wewe enda ulete nani? Mume wako. Akasema nimeona wewe kweli ni nabii. Tunaambiwa nini? Yeye atumia, anamwambia ukweli, kwa sababu ukweli tunaambiwa ndio ambao unatuweka huru na ndio unaweka huru. Anamwambia tena, Unaona, akimwambia mambo ya mume wake, waume watano, hamlaumu. Amwambie wewe, mimi nakujua wewe mama, wewe ni mbaya sana, wacha kuniambia ati huna mume. Naambia ukweli. Na naambia na umesema ukweli ya kwamba huna mume. Kwa hivyo unajua hali yako. Sikwambii hali hujui na umeikubali. Kwa hivyo tunasoma nini? Sisi ni sisi macho ya Yesu, ni sisi masikio. Hayuko hapa siku hii ya leo aje Sabasaba Yesu, kwa sababu alituachia hiyo kazi, aliachia kazi, amemaliza injili yake, ameilipia vile tulisema kwa kutusamehe. Kwa hivyo sasa hapa anamwambia sasa, kama ni hivyo, nimeona wewe, mama anamwambia wewe ni nabii, kwa sababu ukijua mambo yangu hivyo, wewe si mtu wa kawaida. Mpaka sasa Yesu amekunywa maji, amepewa maji ya kunywa, bado ni mazungumzo. Sasa sisi ndio macho, masikio, mikono, miguu, chochote cha Yesu. Sisi ni sisi moyo wa Yesu. Vile anahisi moyo wake huzuni kwa wale wamepotea, hiyo inapaswa kuwa mioyo yetu iko hivyo. Akili zetu vile unaona yuko na makini kabisa. Tumeona tuwe na hiyo makini. Sasa tuone ya nne, kuabudu. Na hiyo ni mstari wa 20 mpaka 27. Hebu tusome 20 na 21. Washiko.
Na tusome. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali
Sapo
patupasapo kuabudia. 21. Yesu akamwambia, Mama, unasadiki saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
unisadiki.
Ndio. Sasa ameona imekuwa ngumu. Akaona sasa wewe Myahudi, mimi Msamaria. Sisi ni wa Samaria, nyinyi ni wa Yahudi. Sisi tangu zamani baba zetu wamekuwa wakiabudu kwenye mlima, na nyinyi Wayahudi mnataka kutuambia. Sasa unaona tena mambo ya ukabila umekuja, kiroho pia umekuja, ati Mungu lazima twende Yerusalemu. Kila mtu anapaswa kwenda Yerusalemu kwa sababu wokovu, Yesu aliwaambia wokovu, kwa sababu wokovu ni wa Wayahudi. Sasa tunaona sasa kuabudu. Yesu harudi hapo wa mama anataka aende. Huyu mwanamke anamwambia hapana. Kuna wakati utafika, hakuna kwenda Yerusalemu, hakuna kwenda Yerusalemu tena, hakuna kwenda milimani. Kwa sababu hiyo kwa Mungu haimridhishi. Anataka watu ambao watamwabudu katika roho na katika kweli. Hiyo ndiyo ibada ambayo inampendeza Mungu. Siku ya leo watu wanaenda makanisani, si ndio? Lakini tunasema lazima uingie kanisa ndio uabudu Mungu. Hapana. Na ndio akasema hata hiyo saa imefika.
Kwa hivyo si mambo ya Wayahudi, si mambo ya Wasamaria. Kuna kile Baba Mungu anataka kwetu wote, kumwabudu katika roho na kweli. Mama akaona hapana, mimi hunishiki haraka hivyo. Akaleta kikwazo. Unaona ni vikwazo analeta, kikwazo baada ya kingine. Na hapa tunasoma nini? Na tunaambiwa wakati huo ameambiwa hivyo mambo ya ibada mpya ambayo itakuja. Yerusalemu ni agano gani? Ni agano la Musa, si ndio? Si ni kuwa wameonyeshwa vile hekalu itajengwa. Kwanza likajengwa kama hema kule wakiwa safarini, si ndio? Lakini wakaambiwa mtakapofika kwenu mtajenga mahali pa Mungu pa kuabudiwa. Alafu nani akajenga hekalu? Nani alijenga hekalu hilo lilikuwa Yerusalemu? Tuko shule tunajifunza.
Solomon.
Solomon. Mfalme Suleimani yeye alifanya. Daudi ni yeye iliingia moyo wake. Lakini Mungu akamwambia hapana. Umefanya nini? Umemwaga damu nyingi, umepigana vita sana. Lakini mwanawe atafanya. Na Suleiman akajenga hekalu. Kwa hiyo sasa wanasema sasa mambo yote yamekamilika, watu wote waende wapi? Yerusalemu. Lakini Yesu anasema ni zaidi ya Yerusalemu, na wakati huu umefika. Anasema umefika kwa nini? Kwa sababu yeye amefika. Yesu Kristo alikuja kufanya nini? Alikuja kuzindua agano jipya. Ambapo mahali popote mtu yuko atakuwa na uhusiano. Mahali popote mtu yuko hata hitaji kuhani wa kuenda kumwombea kwa Mungu. Kwa sababu si Yerusalemu walikuwa na makuhani. Akasema sasa sio hiyo, wakati umefika. Na akisema wakati umefika, anasema mimi nimefika, kwa sababu ni amekuja. Kwa hiyo funzo ambayo tunaona ni ya kwamba sasa mwanamke anajaribu kushikilia dini yangu, si ndio? Baba zetu. Lakini nyinyi Wayahudi mnatuambia Yerusalemu. Akasema hapana, mambo ya baba zenu, mambo ya Yerusalemu yanafikia kikomo. Ni sasa Mungu na mtu binafsi wakiwasiliana, Mungu na mtu binafsi wakiwa na ushirika. Mtu akiwa na hitaji ana nafasi kwenda kwa Mungu. Akilemewa, akisikia amezidiwa, ana ndugu. Wanashirikiana katika maombi, si ndio? Wanatiana nguvu. Huo ndio ushirika. Sasa dini, Yesu anasema hapana. Huyo anaongea mambo ya dini. Lakini anaona sasa huyu mama, simeona ni mwanamke tu wa kawaida, lakini dini alikuwa nayo, haijalishi maisha yake alikuwa anaishi, alielewa. Sasa si ameambiwa dini haina maana, akatambua sasa, akamwambia sasa wacha tuachane na hiyo story, tufanye nini?
Chote maji.
Kwa sababu akamwambia kuna Masihi atakuja, ambaye anaitwa Kristo, tumungoje.
Sinaona ni mama alikuwa na theolojia mzuri, anajua, lakini theolojia yake haikumsaidia. Anajua kuna Masihi anakuja, lakini maisha yale anaishi ni tofauti na vile inapaswa kuwa. Na hiyo ndiyo Yesu amekuja amsaidie kutokana na maisha hayo. Yesu akawaambia, sasa unaongea mambo ya Masihi ambaye anaitwa Kristo ambaye atakuja. Yesu akamwambia nini? Huyo Masihi ni mimi naongea na wewe. Wewe fikiri wa Dane na matatizo yale yako nayo, mkutane na mzee fulani, umwambie matatizo, matatizo, alafu unasema ai, kama mimi ningekutana tu sasa matatizo hapa Kenya, nani unafikiri anaweza akakusaidia ukiwa na tatizo kubwa sana? Wadani. Rais, si ndio? Useme kama tu ningekutana na nani? Na Ruto. Kumbe hujui huyo mnaongea naye ni Ruto, si ndio? Akwambia ati Ruto, Ruto gani William? Akwambie mimi ni William. Utamwambia leta kitambulisho nione. Sitakuwa umefikia mwisho. Kama nasikia watu wamepata hiyo nafasi, Amefanya tu nini, anakutana na rais uso kwa uso, anashtuka, si ndio? Akamwambia mimi ni mimi huyo Masihi, mimi ni mimi huyo Kristo, nimekuja kukueleza. Lakini tunaambiwa wakati huo katika Yohana 26:30 alafu 39 mpaka 43. Hebu tusomee 27 mpaka 30. Tusomee Yohana 27 na 8 na 8, mistari miwili tu, 27 na 8.
Kaja wanafunzi wake wakamstaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke. Lakini hakuna aliyesema, unatafuta nini? Au mbona unasema naye?
Ati tunaambiwa wamekuja wanafunzi, wamekuja na chakula sasa. Wanakuta Yesu anazungumza na huyu mama, wakastaajabu. Sasa huyo anaongea na mama nini? Lakini hakuna wa kumuuliza, si ndio? Lakini tunaambiwa wakati huo huo wanafunzi walipokuja naye mama, mtungi wake aliuacha hapo, hajachota maji, akakimbia mjini. Akakuta wanaume anawaambia, njooni, njooni, njooni muone mtu ameniambia yote ambayo nimefanya. Sasa baada ya kutafuta maji amekuwa ni mshuhuda wa Yesu Kristo. Akaenda akawaambia. Na hapo mbele hiyo mistari mingine tunaambiwa wanaume kusikia hivyo ati kuna mtu amepeana historia ya mtu mwingine, wakaona huyu ni mtu wa ajabu, acha tufanye nini? Twende tukamuone. Wakakimbia nao, wanaenda kwenye kisima kukutana na huyu. Wakakimbia, wakakuja kwenye kisima, wakaona Yesu. Na hiyo tu kusikia vile amefanya, wengine wakamwamini. Kama unaweza ukaambia huyo mama yale yote alisema yote, lakini hakuambiwa yote, si aliambiwa tu kidogo.
Aliambiwa tu kitu kimoja ama mambo matano ama sita ambayo alikuwa amefanya, si ndio? Akasema nimeambiwa yote, kwa sababu alijua sasa hakuna kitu huyo ajui. Na tunaambiwa akaja wanaume wakamsikiliza, wakamwambia, ai wewe usiende, kaa na sisi kidogo, usiende huko unaenda Galilaya, tupe wakati. Baadaye wakamwendea mama wakamwambia, sasa wewe hatuamini kwa sababu ya vile ulituambia, sisi wenyewe tumesikia, sisi wenyewe tumeshuhudia, kweli huyu ndiye Masihi, huyu ndiye ambaye ni Kristo wa Mungu ambaye amekuja. Si huo ndio ushuhuda tunao tukiwa hapa? Sasa huyo ni mama mmoja ambaye katika yeye, katika yote funzo ambalo tumepata katika yeye la kujumlisha ya kwamba unaona amebadilishwa kutoka mtu aliyeenda kuteka maji, sasa ni mwinjilisti, anapeana habari njema ya Yesu. Na sisi hiyo ndio tunapaswa kuwa watu ambao wanafuata Yesu, watu ambao wanamta au ambaye hawamuonei haya kwenda kumshuhudia. Basi tunaambua nini kwa jumla? Tusikate tamaa juu ya mtu yeyote. Leo ukiona mtu vile anaishi, usikate tamaa, mpige ngoto hiyo. Gibson, tuko pamoja. Sasa tunaambua nini? Mtu yoyote usimuone useme huyu hakuna. Saa yote haijalishi hali ile iliko, mpeleke mbele ya Mungu. Fanya ile unayoweza, lakini mweke kwa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa tutaangalia watu wengine na vile walifanya. Yohana 11:33 mpaka 37. Hiyo ni habari tumesikia. Ukisikia Yohana 11 ujue ni habari ya mtu aliyeitwa Lazaro aliyekufa. Si tunajua habari za Lazaro vile alikufa. Kama mchezo tu, Yesu anasema aliposikia ni mgonjwa akasema hapana, hiyo si ya kufa. Kidogo anaambiwa, akaendelea, akaambiwa Lazaro amekufa. Sasa Lazaro ameenda nyumbani kwa waombolezaji. Tunasoma nini hapo katika 33 na 30? Tusomee tu Yohana 11:33 na 34.
Tusome. Basi Yesu alipomwona analia. Basi Yesu alipomwona analia, na wale Wayahudi walifuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mnamweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame.
Sasa amefika tu, si ndio? Amekutana na Martha. Martha akamwambia, kaka yangu angekufa kama ungekuwa hapa. Yesu akamwambia, mimi ni mimi ufufuo na uzima, huyu atafufuka. Sasa ni Mariamu amekuja, akamwambia hivyo hivyo. Alafu akaanza kulia, akalia na Yesu na wale walikuwa naye wakalia, na hata Yesu akasikia huzuni mingi akalia.
Sasa tunaongea mambo ya raia wa si raia wa kawaida ndio wanaendaga matanga, eh? Wengine wanajua hapo watapata kitu cha kula, si ndio? Sasa mmoja akasema huyu ni Yesu analia. Walikuwa hawajamuona amelia. Kuna mahali pengine tunaambiwa alilia. Hapana. Eh? Hakuna mahali. Lakini sasa analiwa, anamuuliza. Wengine wanasema hai, wacha. Si wengine wanasema kweli alifanya nini, alimpenda. Nao wengine tu wa hao waombolezaji wakasema kuna. Sasa huyu ambaye alifungua macho ya vipofu, eh? Mbona hakumzuia asikufe? Sio ni kumdhihaki. Ati hiyo machozi yake ni ile mnasema ya nini?
Crocodile tears.
Eh?
Aking'ang'i. Aking'ang'i.
Ya King'ang'i. Inaitwa crocodile tears.
Yes.
Ama ya nasikia wengine wakisema ya baki. Ukiweka baki kwa masikio, kwa macho kidogo utatoa machozi kuliko watu wote waone vile umelia. Mnaita maithori morabu. Ya uongo. Sasa unashindwa ya kwamba Yesu alifanya miujiza. Hiyo ndio funzo. Watu walijua wazi, eh? Si alikuwa na hiyo sifa amefanya. Lakini sasa wewe Njoki unakuja unasema acha. Sasa unasema hiyo kwa nini? Si afadhali unyamaze.
Kabisa.
Sasa huyu anaongea kwa nini? Unaona watu huongea hata bila sababu, si ndio?
Yenyewe.
Angezuia asikufe. Hiyo tunaambiwa hivyo. Yaani wanaona tu ubaya mahali ambapo, lakini kwa Yesu wanatafuta ubaya mahali hawezi wakapata ubaya, si ndio? Kwa sababu yeye yote aliyofanya alikuwa sawa. Kwa hivyo utasikia watu wakiongea, unamuuliza mbona umesema hivyo? Yaani unaona mtu ndani yake ameficha uchungu ama kuna kitu inamsumbua. Katika Zaburi 19:14 tunaambiwa, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana Mungu, mambo wangu na wokovu wangu. Ya kwamba tunapoongea, hebu tu tuongee mambo ambayo yatafurahisha Mungu, eh? Tu ovyo. Ya tatu tunaona iko katika Mathayo 26:59 hadi 63. Si mna karatasi? Mtaenda kusoma polepole. Tunaona mashahidi wawili wa uongo. Habari ni kwamba kwa sababu ya wakati, Yesu Kristo ameenda kufanyiwa kesi, si alishikwa. Ati wanatafuta mashahidi, sasa ni makuhani wakuu, wazee, eh? Wale mafarisayo, waandishi wanakutana, wanasema sasa huyu bwana tumeshindwa kumshika, si ndio? Tutafute mashahidi. Mashahidi wanakuja. Gibson anasema alisema tusilipe, so alisema asilipe ushuru kwa Kaisari. Eh? Nairobi anasema hapana, hakusema hivyo, alisema tumpe Mungu. Unaona? Wakatafuta wakatafuta mpaka wakapata mashahidi wawili wa uongo. Eh? Wakasema sisi, na wanajua ni uongo. Eh? Huyu alisema ati atabomoa hekalu alafu baadaye ataijenga baada ya siku tatu bila kutumia mikono. Ataibomoa ye mwenyewe bila kutumia mikono, abomoe na irudishe. Kuna mahali Yesu alisema hivyo? Hapana. Alisema hili hekalu litabomolewa, lakini baada ya siku tatu. Alikuwa anaongea juu ya mwili wake. Sasa hao ni mashahidi wa uongo.
Hizi kuna mashahidi wa uongo. Hata Yesu anakuwa mashahidi wa uongo. Siku hizi utaenda na mtu afungwe bure. Amewekelewa na mzee anasimama sema, ndio nilikuwa hapo, ikakuwa. Nakumbuka hadithi nilisikia ya kweli ya baba yangu, alikuwa na kesi ya shamba. Bwana mmoja akakuja na akatoa ushahidi. Alafu akaulizwa, sasa wewe huo mwaka wanaongea ulikuwa na miaka mingapi? Akaanza kushangaa, akaanza kuzubaa, kwa sababu ile miaka alikuwa anasema alikuwa mtoto, angejua nini kinaendelea, lakini amekuwa nini? Shahidi wa uongo. Sasa tunaona mashahidi wa uongo. Mtu kama mimi nakubali kushawishiwa, wewe nitakupa hii ukisema hivi. Ulimuona akinigonga. Na unaenda unasema ulikuwa wapi? Mimi nilikuwa hapo nikipita nikasikia wanaulizana, nikaona huyu anarungu akampiga. Na huku na ni uongo. Ndio nasema funzo ni ya kwamba tunaona viongozi wa kiroho walioharibika, walio wabaya, ni waovu, si ndio? Unafikiri kuhani mkuu akisema si anaenda kutoa dhabihu na anatafuta mashahidi wa uongo aje? Na wazee wale wameachiwa jamii kuwasaidia ndio wanasema uongo. Si viongozi wetu tunasikia ule uongo wanaongea. Mimi nilikuwa nimesikia siku ya kwanza 100 mambo ya maji itakuwa imekwisha. Mpaka leo, si ndio? Uongo tu uongo. Alafu na wewe raia wa kawaida unapoa 500 ama 2000 unaenda kusema vile huyu mtu amefanya kazi. Na kazi ile amefanya ni wewe amefanyia kazi, kwa sababu amekupa pesa, kazi ya wananchi afanye.
Njaa.
Hiyo ndio uongo. Ndio nikasema tutaongea siasa, lakini si za nchi, ni siasa za dunia vile iko. Watu wanapenda uongo zaidi na wanakubali kusema uongo.
Kwa sababu wanaongozwa na
Sasa hawa wanasimama, Yesu yuko hapo, Mwokozi, lakini hawajali kusema uongo. Wanajua hiyo ni uongo, hakusema hivyo, lakini wanatoa ushahidi wa uongo. Kwa hivyo badala ya kuongoza watu waende kwa haki, hapana. Na tunaambiwa katika Mithali 19:9 ya kwamba shahidi wa uongo hakosi ataadhibiwa, naye asemaye uongo ataangamia. Si unasema uongo leo, baadaye huo uongo wako, huo uongo utakukula. Hivyo ndio tunaambiwa. Kasi hivyo utakula watoto wako. Ya nne ni umati wa mauaji, yaani kikundi kinasema tunataka kuona damu, tunataka kuona huyu ameuawa. Ni Mathayo 27, Marko 15, Luka 20, Yohana. Ni habari ziko katika Injili zote. Na hiyo ni wakati Yesu Kristo yuko kwenye mbele ya Gavana Pilato. Pilato anamwambia wewe ni mfalme. Yesu ananyamaza. Pilato anamuuliza hujui nina nguvu? Anamwambia ai, hapana, nguvu ile unayo ni ile umepewa kutoka juu, lakini yule ana makosa zaidi yako, kwa sababu wewe unatumia hiyo nguvu umepewa, ni yule amenileta mbele yako. Kwa hivyo mimi juu yangu wewe ni mfalme. Akasema ndio, lakini sio hapa. Yesu kuangalia, kumhoji, akaona huyu mtu kweli hana makosa, ni wivu tu hawa watu wanasikia, sababu wamemwekelea mambo. Akasema huyu mtu hana nini?
Hana hatia. Wale wa makuhani wakuu, wale waandishi, wale wa kuongoza, wale wazee wakaenda wakaambia watu, hapana, huyu mtu auawe. Eh? Na watu wanasema huyo auawe, auawe. Amefanya nini? Hapana. Akasema nitamwachilia. Hapana. Hata tutaenda kwa Kaisari tuseme we si rafiki yake, umeweka mfalme mwingine hapa. Na mtu akaona la, huenda nitapoteza unga. Eh? Akasema haya sawa. Na wakasema semeni mnataka Baraba, na ikakuwa hivyo. Mwizi wa mtu ambaye alikuwa amefanya uasi, amefanya mauaji, akaachiliwa. Yesu akasema uawe. Na nasema hivi, ama funzo ambayo tunaona hapa, hao watu ambao wanasema uawe auawe, eh? Hao watu wanaona mwizi akipigwa wanachukua mawe, si ndio? Achomwe, achomwe. Wengine wao ni wezi, si ndio?
Yes.
Kusema kweli, wengi wetu ni wezi ambao hatujashikwa. Sasa ukiona mama mzuri anatembea kama wa James, alafu baadaye anasema uawe, si ndio alikuwa anasema? Na ungemuuliza huyu mtu amefanya nini? Si umeona wametafuta ushahidi hakuna. Lakini kwa sababu tumeambiwa tuseme ni mbaya, si ndio? Si uambiwa eh? Mtu fulani ni mbaya, yuko hivi, si ndio? Si tumeambiwa hivyo mara nyingi. Huyo mtu ni mwenda wazimu, si ndio? Huyo mtu yuko hivi, eh? Ni mwizi, si ndio?
Mwenyewe.
Lakini na mna kweli mnasema kweli huyo ni mwizi, hata mnakataa kumpa kura, si ndio?
Kweli.
Baadaye huyo aliitwa mwizi na yule alisema ni mwizi, wako pamoja. Sasa polisi mwaminifu atakuwa na urafiki na mwizi?
Hapana.
Ati wawe ati wakitembea hapa, ukienda Kahumbu nakuta polisi wakikunywa chai na nini, mwizi ananunulia polisi, polisi ananunulia mwizi, eh? Sina wote ni wezi, lakini hivyo ndivyo tunaona. Hebu basi tutumie dhamiri yetu, eh? Ukiona kitu haina maana, achana nayo. Usiseme huyo ni rafiki yangu aliniambia twende huko tutapata 100. Sasa unajiuliza, mimi 100 sasa niache kwenda kanisa niende kungoja mtu aniletee 200? Lakini si watu wanafanya hivyo katika Luka. Kwa hiyo tunaona tuwe waaminifu kwa Mungu na sisi wenyewe. Kisha tukifanya hivyo hatutajiruhusu kutumiwa vibaya, eh? Hutaniona mimi ni kama dhamiri yangu niko ukweli kwa dhamiri yangu. Hutaniona nikifanya vibaya, eh? Hutaniona nimebeba mawe ati tunaenda kupigana na watu wa pande ingine kwa sababu mwanasiasa ametuambia hivyo. Si wanasiasa ndio wanachochea hiyo? Hawa ndio tunaona walichochewa hivyo. Katika Luka ya 23 27 30 tunaona wakati amewekelewa msalaba anaenda kuangikwa msalabani, kuna wamama walikutana nao, eh? Wakimuona wakamlilia sana, wakamuombolezea sana, wakalia. Akaambia, nyenyi binti za Yerusalemu, msinililie, eh? Kile mnaona kibaya zaidi kitakuja juu yenu na watoto wenu. Ati hata watu watasema afadhali mama ambaye hakuzaa. Eh? Kwa nini? Kwa sababu Umeona vile wamenifanyia mimi na sina nini? Si ndio akasema mti mbichi, je ule ambao ni umekauka? Kwa sababu walipokuwa napiga mayowe walisema, wakaambiwa mimi si nani alichukua maji akaosha mikono Pilato. Wakasema hapana, wacha iwe juu yetu na watoto wetu. Na ikakuwa hivyo. Kwa sababu tunaambiwa baadaye, miaka michache baadaye, ni sijui ilikuwa mwaka gani, nimesahau. Tunaambiwa kwamba Rumi ilipiga Israeli. Wakapigwa vibaya vibaya sana adhabu. Wakapata, wakaadhibiwa vibaya. Kwa nini? Walijitoa. Watoto wetu wakambaka watoto wao wakawatoa. Kwa nini? Kwa sababu kuhani mkuu amewaambia. Na hawa kuhani wakuu ndio ambao Yesu alisema mumefanya hekalu ya Bwana kuwa nini? Kuwa, alisema nini? Kuwa zizi ama kuwa zizi la wezi na wanyang'anyi. Kwa hivyo walikuwa watu wabaya, si wana pesa. Mkienda muambue sema sasa, hawa ni wamama wanaambua sasa nyinyi jililieni. Kwa hiyo tunaona Yesu akiona watu kwa maumivu alikuwa na nafasi ya kuwafariji. Lakini si faraja tu ya anawapa ya muda, anawaambia jiombeni nyinyi, jililieni. Mna nafasi, Mungu anaweza kuwasaidia nyinyi wenyewe. Mimi muachane na mimi, wakati mbaya unakuja. Na ukiomba wakati mbaya unakuja Kenya, ukiambiwa uombe, wakati huo mbaya ukija, si Mungu atakuwa amesikia maombi yako na atakuhifadhi. Hivyo ndivyo anawaambia. Ya ni F, ni bwana mmoja aliitwa Simoni Mkirene. Ni mtu tu alikuwa anatembea akaambiwa, we askari kuita si unageuka, we kuja. Lakini askari wa Kenya ni wa ajabu. Mmoja nilisikia anaita mtu, we burukenge. Anamuita. Sasa hii ni Kenya, polisi ana haki kukuita chochote, si ndio? Kwa sababu ana bunduki na ataweza kukushika na anaweza akakusumbua, si ndio? Kwa hivyo hawakuanza hiyo tabia mbaya wakati huo. Si hata Yohana Mbatizaji aliwaambia, mkitaka ufalme wa Mungu, Yohana Mbatizaji akawaambia mtosheke na mishahara na msidhulumu mtu. Kwa hivyo dhuluma ziko. Simoni Mkirene anapita anaambiwa, we kuja, chukua huu msalaba twende. Akaenda na Yesu. Funzo ni nini? Mkirene alikuwa na nafasi ya ajabu, eh? Si ndio? Ati unambebea Yesu msalaba, mko na yeye, eh? Hapo kuna kitu angemuomba akose, Eh?
Hapana.
Hakuna kitu ange nini, lakini hatuambiwa aliongea, eh? Yeye labda alikasirika akabeba tu nini, akasahau hata huyu Yesu ni nani.
Msalaba.
Kwa hivyo yeye akabeba tu msalaba, labda akinung'unika. Tunasoma nini? Hata katika wakati mambo yako mabaya, Mungu anaweza katoa nafasi na anaweza katoa njia. Tusiseme hey, ukisikia watu wakilia Brother James, tugwikate usiujiulize wewe, eh? Si wewe unajua mahali pa kwenda.
Amen.
Ah, rĩu maũndũ mambo yameharibika ni magumu. Wewe sema mi
Piga magoti.
najua mahali nitaenda, na mahali nitaenda hapo najua hakuna maswali nitaulizwa, sababu najulikana, si ndio? Huyu alikuwa na nafasi Yesu unambebea msalaba, mnatembea. Kuna kitu angeomba amwambie, wewe nikumbuke Bwana. Na hapo angepata mwanzo mpya. Lakini hatuambiwa alipata, tunaambiwa tu alifanya nini? Alibeba, hatuelewi vile ilikuwa. Sasa tukiachana na Simoni Mkirene, tunamalizia na wanyang'anyi wawili. Si Yesu alisulubishwa na wanyang'anyi wawili? Wakaenda msalabani. Na walipofika msalabani, tunaambiwa masaa yote walikuwa wanafanya nini? Wanamdhihaki wote wawili. Lakini wakati ikafika, mmoja akafikiri huyu mtu tunamlaumu ni nini amefanya, si ndio? Wakajua huyu mtu hakuna kitu amefanya, tunajua nini imemuua. Si leo mtu atauawa na wale wamemuua watetewe ati ilikuwa, si ndio? Kwa sababu ya pesa. Hao walijua. Mmoja akamwambia, sasa wewe kama wewe ni Kristo, si ujitoe hapo, hata sisi utusaidie tutoke hapa. Mwingine akamwambia, wewe hata Mungu umheshimu wewe. Anamhubiria, sisi tuko hapa kwa sababu ya makosa yetu. Kosa. Akamwambia, Bwana, ukifika kwenye ufalme wako ufanye nini?
Nikumbuke.
Unikumbuke. Nakumbuka huo wimbo tulikuwa tunaimba, unikumbuke ukifika kwenye katika ufalme wako. Mwizi ni mnyang'anyi, wote wawili ni wanyang'anyi. Mmoja anaendelea na huo umang'aa wake mpaka dakika ya mwisho hana hajuti, hajali. Si ndio wanasema?
Mm.
Nasikia wakisema mwanaume kufa mara mbili, mara moja, si ndio?
Mm.
Hakuna, watu wote wanakufa mara moja, hakuna kufa mara mbili, si ndio?
Yenyewe.
Huyu akapata fahamu. Lakini watu wengi wale tunaona wakitembea hawana fahamu. Utaona mtu amepitia mambo mambo mambo, lakini yeye anafikiri wakati huko, si ndio? Alafu anajikuta mahali hawezi. Funzo ni nini? Funzo ni ya kwamba hebu tusisahau hivyo kila wakati.
Oh.
Oh, kuna moja ya mwisho. Msalabani. Akiwa msalabani, kuna watu wanakuja hapo kumdhihaki. Wewe si uliokoa watu sasa, sijiokoe. Watu saa ingine hapa nimesema somo ni wanaongeza dhambi juu ya dhambi.
Mm.
Ya kwamba mlifurahia akisulubiwa, sio itoshe. Wanasema ni kama kupiga mtu yuko chini na unamkanyaga, unamkanyagia nini? Si yuko chini, si wachane naye eh? Sasa hiyo ndiyo ya mwisho, umati wa kumdhihaki kwenye kusulubiwa, yuko msalabani na hawajatosheka na yale wamefanya, na anajua huyu mtu hakuna makosa, utasema kwa sababu ukisema uawe mwizi auawe, si kwa sababu unajua ni mwizi. Hawa wanajua huyu mtu hakuna kitu amefanya. Kwa hiyo tunaambiwa nini? Ama katika hayo yote tunaambiwa nini? Tusitembee na umati eh? Hata tukiwa katika umati tusikue ndani yao, tuwe mimi niko kae, unaniona katika umati, lakini safari ni yangu mwenyewe. Amen.
Amen.
Kama huyo mama, Wakatembea na Yesu mpaka akatoka hapo mbio akiwa mshuhuda wa Yesu. Lakini hao wengine wote tukiangalia tunaona isipokuwa wale mama walikuwa wanamlilia, wengine wote ni kumdhihaki, ni kuenda kumwekelea mambo, Ni kulia, kupiga mayowe, asulubiwe, asulubiwe. Kwa hivyo katika umati wako ni umati, na sisi ni raia wa kawaida tunaonekana, lakini hebu maamuzi yangu yawe yangu ya kibinafsi, kutokana na moyo wangu, kutokana na dhamiri yangu, ili ule uamuzi nimefanya sitajuta, kwa sababu nimefanya sawa na vile nimejifundisha. Vile tuliambiwa hiyo habari ya Yesu iwe imetujaa. Amen.
Amen.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Acha niulize.